Zitakuja kwenye ulimwengu wa mwili na utaanza kuona mafanikio, utaanza kuona kubarikiwa. Na ikiwa bado haujamjua Mungu aliye hai, lazima ukubali kuokoka na kumpokea Kristo Yesu, useme wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ukishakiri kwa kinywa chako ukamwambia Bwana, wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, usinipite. Ye anaingilia kati maisha yako, anaingilia kati hatua zako, anaingilia kati kila kitu ambacho kinahusu maisha yako, wala hata nyamaza wala hata kuacha. Kama Mungu aishivyo, ninatamka neema juu yako, ninatamka neema juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo neema ya kuziona hizo baraka ambazo Bwana ameziachilia kwako, neema ambayo Bwana ameiachilia juu yako, Bwana aliyeachilia baraka juu yako, azimimine hizo baraka juu yako, azimimine hizo baraka juu yako, kila malango yaliyofungwa juu yako ili usizione hizo baraka, yakafunguliwe na yakawe wazi tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inaposema atukuzwe Mungu Baba Mwenyezi aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni ndani yake Kristo Yesu, inamaanisha ya kwamba baraka zetu ziko tayari, baraka zetu zimekwisha kuachiliwa katika ulimwengu wa roho, baraka zetu zimekwisha kuachiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Ni kazi kwetu kuzichukua baraka rohoni kwa njia ya kumjua Mungu. Ukishamjua Mungu, Biblia inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, lakini kama mkikataa mtaangamizwa kwa upanga. Ukikubali na kutii neno la Kristo utakula mema ya nchi. Ukikubali na kutii neno la Kristo utakula mema ya nchi. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, lakini kama ukikataa na kuasi utakula maposa, utaangamizwa kwa upanga. Shetani ataingilia maisha yako, atavamia hatima yako, atavamia hatua zako, atazuia mpango wa Mungu juu yako. Kama utasimama kinyume cha kumjua Mungu, ukaacha kumtumikia Bwana, ukaacha kumjua Mungu aliye hai, uwe na uhakika umeupa shetani nafasi ya kuingilia maisha yako, ya kuingilia hatua zako, kwa sababu tunajua ya kwamba Mungu ametubariki kwa baraka zote za rohoni, lakini shetani anapambana kuzizuia baraka zilizopo rohoni ili zisitufikie sisi katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana unaweza ukakuta kuna mahali unateseka na unamwomba Mungu na huoni matokeo, kwa sababu shetani amesimama kwenye ulimwengu wa roho akizuia hatima yako, akizuia hatima yako. Mwambie Bwana siku hii ya leo, ninakataa kuzuiliwa kwa baraka zangu za rohoni, ninakataa kuzuiliwa kwa baraka zangu za rohoni. Mwambie Bwana mahali hapo, sema kwa jina la Yesu, mimi sitazuiliwa baraka zangu za rohoni. Malango yaliyozuiliwa kwa habari ya maisha yako lazima yaachie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ukisoma maandiko, Biblia inasema kwamba lolote muombalo kwa jina langu nami nitafanya. Ni Yesu mwenyewe alikuwa akizungumza na alikuwa akisema kwa habari ya mambo hayo. Mwambie Bwana, saini na kuhitaji wewe, saini na haja na wewe, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.